Wanena Ibn Taimiya kwa Mwenyezi Mungu leo ataka aweze kuketi katika ubao wa mbu na akaruka. Mungu amezojenga ardhi na ashi na nini, ataketi katika ubao wa mbu. Hiyo katika itikadi zao. Wao wameweka tauhidi ya athaluthu almuqaddas. Tauhidi yao wameweka ile zifunguzi tatu wenyewe, na tauhidi ni wameiunda tu, hakuna hata mmoja aloshiria. Tauhidi uluhia, tauhidi rububia, tauhidi ni tauhidi tu moya. Wameweka moya, mbili, tatu, wala haina asili kabisa, na wameijenga na wamelazimisha watu waitakidi kama ndio tauhidi hasa. Arabu ndio ilahi, na Rabbi na ilahi una sifa, basi kitu kimoja hizi. Na basi huko tauhidi kama hiyo ya uluhia wamekufurisha Waislamu kwa mawazo yao. Sote kwao si Waislamu, kutuambia sisi tuna tauhidi moja tu, mwenye tauhidi moja hawi Muislamu. Na kwa sababu hiyo utaona hawapendi kutupigia salamu. Hapa hapo utaona hukupita hawapigi salamu, maanake wao hawapigi salamu makafiri. Wakati wakidhikika ndio huya, sisi ndugu bwana, sisi sote ni ahli sunna. Kwanza hiyo ahli sunna wal jamaa ni bid'a. Masahaba hawakumkulia ahli sunna wal jamaa, nafsi ile ile kulipigania nyinyi kupigania bid'a. Masahaba hawakuamkuliwa ahli sunna wal jamaa. Ahli sunna wal jamaa imezuka baada ya masahaba, na nyinyi hamtaki bid'a. Al-Imam Ahmad alipambana na Mujassima. Mujassima ni wale watu wamfanyao Mungu ni jismi, ni mwili, na ni ndio itikadi yao mawahabi wote, lakini huisita wao, hawatakujulikana. Fikra hii hawaineni mpaka kuwe na dharura, sababu ukiwajua utawatukia. Tajisimi kitu gani? Kuna Mungu una mkono kama mkono, una kitwa kama kitwa. Ule mmoja alinena Mungu kula kiungo unacho, nina shaka tu ndevu na tupu unazo hana. Hizi ziwili ndio nina shaka Mungu unazo. Hawa mawahabi ndio itikadi zao. Kisha wengine ni wajanja. Ule mmoja ametoa khutba na mimi namsikia katika msikiti wao akinena, bwana ni lazima nyinyi mtupende sisi kule Tanzania, manake sisi ndio ansar, na Mtume na hubul ansari min al-iman wa bughdhul ansar. Imekuwa ile ansari wale al-Aus na Khazraj imekuwa ni wao. Ni kama Kadiani alipotaka kupoteza watu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alinena Nabii Isa atateremka katika mlango, katika mnara sharqi Dimishki, mnara uko sharqi Dimishki, atateremka. Basi yeye baada kabla kudai utume alijenga mnara, kisha akaenda akasimama kwenye mnara, akamwambia ndio mnara hunu alionena Mtume kwa mimi nitashuka. Wapi? Kadiani kwao. Ele uko, lakini mashariki ya Dimishki, sharqi Dimishki ni pale pale karibu ya Dimishki. Hawa wajanja shati muelewe sana, hawawaelezi yote yao, hueleza ya kuwaharibu nyinyi tu, lakini mkaketi mkazungumza nao hasa, mtaona kwa hao hutuzamisha. Wao kwambia sisi hatutaki bid'a, tutaka moja kwa moja, lakini bid'a walionazo wao hazina idadi, nyingi sana. Nenda Maka na Madina uone bid'a zifanyazo.